Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ujana kuumalizia nyumbani ni sawa? Tanzania kwa muda mrefu sana imekuwa ikikumbwa na wimbi ya vijana ambao wanakuwa mpaka wanazeekea nyumbani. Wakiwauliza kwa nini umekaa nyumbani mpaka unakaa mpaka mwisho, anakuambia ndio anakaa mpaka mwisho, anakuwa used.
Mpaka mwisho.
Ukimuuliza kwa nini, anakuambia hamna fursa. Kisema kwa nini unakaa nyumbani tu uendi pahala wote, anasema hamna fursa ya kupata kazi, hamna fursa yoyote. Sasa leo tukaja na swali nasema hivi, ujana kumalizia nyumbani kwenu ni sawa?
Kumalizia ujana nyumbani sio sawa. Kiutaratibu kabisa naweza nikasema ilikuwa napasa ni kijana kuanzia miaka 18 tunaamini ni mtu mzima. Na hata tukiangalia wazee wetu zamani, akifika miaka 18 alikuwa anatimuliwa nyumbani. Kama hajatimuliwa basi atajengewa kakibanda kake pembeni, ataendeleza maisha yake, atatafutiwa mke na nani. So kwa upande mmoja au mwingine naweza nikasema kwamba inatakiwa vijana kwamba akishafikia umri fulani kuanzia miaka 18 kuendelea aweze kuwa amejitafutia au kuweza kupata nafasi ya kutoka nyumbani kwao na kuanza maisha yake binafsi.
Mimi nitatofautiana na mwenzangu kidogo. Mimi nasema ni sawa kumalizia ujana nyumbani kwa sababu ni lazima uwe na sababu maalum ya kukutoa nyumbani kuliko kutoka ukasema kwamba mimi natoka nyumbani kwa sababu mimi ni kijana, nitoke niende mijini kutafuta sio, hauna kazi maalum. Kama hauna kazi maalum unatoka unasema mimi basi ni tu naishia tu mjini, sio sawa. Mimi
Hiyo sababu maalum ni ipi hiyo ambayo inakusababisha ukae mpaka amesema Masai umalizie uishie hapo?
Tuambie mambo ishie hapo hapo.
sababu maalum ni kwa mfano kama hauna kazi yoyote ya kufanya mjini au hata sehemu yoyote, nyumbani pale unaweza ukawa na plot ya kulima, shamba lipo pale nyumbani.
Kijana kuumalizia ujana pale pale alipozaliwa si vizuri, kwa sababu unapolelewa na wazazi wako unamalizia pale, ina maana huna unachojifunza. Unapotoka kwenda mahala pengine, kuna changamoto lingine ambayo unajifunza pale. Hata vijana wenzako wanaweza wakakupanua mawazo. Unaweza ukaona unasema ajira hamna, lakini kumbe unapotoka kwenda mahala fulani ukapata changamoto, vijana wenzako wakakuonyesha dira, wenzako tunaishi hivi, tunaishi hivi. Lakini unapokaa na wazazi wako, ina maana huna chochote. Kama ni shamba, basi yeye atakuelekeza shamba. Kama ni mfugaji, basi atakuelekeza kuchunga tu. Kwa hiyo ina maana huna unachojifunza. Sasa mtazamo wangu, vijana kama vijana, muwe na changamoto za kutoka, kwa sababu sisi kama sisi wengine tumezaliwa mikoani huko, tumekuja huku hatuna kaka, mjomba wala shangazi, lakini tumepata changamoto, tumeweza kujiwekea vizuri mazingira yetu. Mimi mwenyewe nao vijana wangu badala ya walipofikia umri fulani wamesoma, walipomaliza nikamwambia sasa kambi hapa, kila mmoja aanze kujitafutia, kwa sababu mimi nimekuja hapa Dar es Salaam nikiwa mimi kama mimi, lakini nimefika hapa nilipofika, na nyinyi muweze kukaa mahala, mtaposhindwa mtarudi, lakini kwa sasa hivi kwanza muanze kutafuta kambi mpya.
Mimi nafikiri kwanza hii nayo inaendana na makabila mengine. Unajua kuna makabila hawapendi kufanya kazi. Tuna kitu tunaita umwinyi, yaani kwamba mtu anataka akae nyumbani akae kwenye mkeka wapige story kwa asubuhi mpaka jioni. Lakini kuna makabila mengine kama mimi ni Mchaga, nafikiri kama kutoka na Wachaga wanajua vizuri.
Nilikuona tu nikajua.
Kitu anatujua vizuri.
Mimi sikubahatika kusoma shule ya sekondari. Darasa la saba tu nilipomaliza, baba akaniambia, bwana, hapa sasa hii ni kambi ya jeshi, jitegemee. Nikaondoka nikaja Dar es Salaam, nikaanza kuuza maji ya kusukuma ya mkokoteni haya. Kipindi hicho 2000 maji tunauza shilingi 100 Sinza. Lakini nikaenda nikasonga front mpaka nikaja nikafungua duka. Na mpaka hadi sasa hivi naendelea vizuri, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nasema swala hili pia ni zuri, kwa sababu unapomfukuza kijana au kwamba yani aende akatafutie maisha yake, ni kwamba unamuongezea, kwa sababu unakuta kijana mwingine hajapata ile elimu, lakini anayo elimu ya kutafuta, kwa sababu atakapoenda kutafuta pia atamsaidia mzazi wake nyumbani.
Mimi naona bora umtimue mwanao kwa sababu ukishamweka akishazidi kukaa pale anakuwa hana cha kufanya. Umeona, mzazi ukiwa na huruma sana, baadaye mwanao ataishia katika maisha mabovu tu, sababu tunaona wazazi wengi unakuta mzazi ana hela afu mwanao anakuwa anamlealea tu pale pale, baadaye mzazi anafilisika au mzazi anafariki, afu mtoto anakuja kupata shida. Kwa hiyo mtoto anapofikia umri labda miaka 18 au 20, ni heri umtimue tu aende akajifunze huko, akapigane ili apate aje akusaidie na wewe.
Bado unasemaje? Maana naona bado unakataa.
Mimi nakataa kabisa. Ukisema kwamba umfukuze kijana kwamba atoke pale nyumbani aende akatafute, hujamtafutia, hujamwandalia mazingira ya yeye kule anakoenda. Ndio hilo hilo tunajenga na nili Taifa la majambazi.
Kuna wale watoto wa familia ya mambo safi wanasema mboga inakuwa nane, mboga nane. Unakuta inasaliwa hapa nyumbani mpaka anaenda umri ya kujitafutia mwenyewe, lakini bado yuko pale, shikamoo marahaba, shikamoo marahaba, mpaka ndevu inaota, mpaka anamzidi baba ndevu. Ukimuona utasikilia ameng'ata brashi, yuko pale pale. Sasa au makati anakaa pale, tukiachana na hii ya nani, msemo wa kusema ukosefu wa ajira, ukosefu wa ajira, ni kitu gani ingine ambayo inachangia wao kumalizia hapa?
Yeah.
Kile kinachokuja kuchangia, anajua kwamba baba na mama wana hela, na maana anabweteka, najua mali ipo, mboga nane kila siku anabadilisha, hajui maisha mbele yanaendaje. Umeona? Maana laiti angekuwa anajua kwamba hii mali sio yangu na mimi nitafute ya kwangu, asingebaki kukaa pale.
Kama kawaida, naona mnaanza kubatasamu, twende tukacheke.
Nilikotoka huko juu bwana, tulia, acha habari za kujichekesha chekesha. Mimi nilikotoka juu.
Wewe unajua wewe ni mtu ana akili sana wewe.
Wenzako sisi tunafanya kazi. Wewe
Acha sali kamili kwe sali kamili, Waswahili anasema.
ngoja nikwambie wewe, sometime mambo mengine hapa msemo mwenzangu, kuna jela wewe, kesho na kesho kutwa kazi zinatakiwa, utatiliwa limbwata huko ukasoboka vitu vya watu kula, baadaye kuna jela wewe.
Si niseme.
Sasa sikuseme tabia isiyo nzuri. Wenzako sisi tunafanya kazi na tunapofanya kazi ili tule.
Aya, tunaweza maliza kucheka sasa, mada yetu inaendelea, sio uendelee tu kucheka wewe.
Familia ndio inayomtengeneza yule mtoto na hadi anakuja kukua kujitegemea. Hivyo kama familia, mfano ndio umesema mfano wa huyo familia ya mboga saba mboga nane, unashangaa yule mtoto amelelewa katika mazingira ya yeye kuwa tegemezi tu kwa wazazi wake. Hela ndio ipo, kila kitu anafanyiwa, kupika hawezi, maisha yani hata pale anafikia hatua ya mwisho amekuwa mtu mzima na ndevu, au kama ni mtu mzima na umri kwamba miaka 30 mangapi, bado anakaa kwa wazazi wake, hawezi kujitegemea kwa sababu hajatengenezewa mazingira ya yeye kuweza kujitegemea yeye kama yeye. Lakini kwa binafsi, kama mfano kama familia zetu sisi watu wa kawaida ambao unashangaa tunaanza kulelewa jinsi ya kwanza kujitegemea toka tunaanza kukua. Mimi nimeanza kujifunza kupika nikiwa darasa la 5, mtoto wa kiume anajipikia mwenyewe na kula, yani kila kitu najiandalia.
Kwa au familia ambazo zinaweza kukaa na vijana wao kwa kuwalea pale, wanazeekea mpaka wanazeekea nyumbani, familia inatoa sapoti kwao mpaka wanamaliza ujana pale pale. Tunawashauri nini?
Si vizuri, kwa sababu unapomwekeza mtoto katika mazingira yale, mzazi unakuja kupata kama hivi, unafariki, unakuja kumwachia matatizo.
Mimi kwa kweli ushauri wangu mkubwa ni kwamba wazazi wale ambao maisha yao ni mazuri, ambao ndio tunaita mboga nane, kwamba mtoto anapofikia umri fulani ameshamaliza shule, hata kama hajapata ajira, ni kwamba akajitafutia ajira mwenyewe kokote atakakoenda.
Mimi nawashauri wazazi wenzangu wawe makini, kwa sababu wao ni watu wa kupita. Hii dunia sio yao, ni ya kupita tu. Kwa hiyo unapomlea mtoto kwa mazingira ya kiraalaa, ukae ukijua na wewe siku ikifika umeondoka, alafu usije ukalaumu mtoto wako, badala ya alikuwa anaanzia raha anamalizia shida. Na shida kwa sababu nini? Kutokumwandaa. Kwa sababu kama wewe unampenda mtoto, sio kumpa kitu, muandalie mazingira.
Mimi ushauri wa kwangu ni kwamba wasiwafukuze, usimfukuze kijana kutoka nyumbani, ila tu muandalie mazingira.
So mtoto kila anachotaka wewe unampa tu, baadaye utakuwa na makampuni magari, ukifa makampuni yatakosekana mtu hata wa kuendesha yale makampuni, sababu wewe ushakufa, mtoto wako hujamfundisha hata jinsi gani ya kupata pesa. Yeye alikuwa amekaa tu anakusubiria we baba. Sasa we baba kama haupo, hata zile mali zako zitakosekana mtu wa kuendesha zile mali.
Hapa nipata picha.
Umesikia? Maana wewe umechelewa sana kutoka kwenu.
Mimi natoka mapema wewe. Sibui kabla mboga haijawika. Nikumbuka kitu moja. Rafiki yangu mmoja aliondoka, ekaenda ekatoroka nyumbani yao bila hata ramani yoyote.
Imeisha. Sawa. Niongezee kidogo, nataka niongezee kidogo tu.
Ekaenda Afrika Kusini. Enekaa kule mwaka 2, enerudi hana kitu, ana cheni tu, Ninunua cheni.
Mwaka mbili.
Basi wale wa vijana niwaacha pale wanamcheka, anasema haya, unaenda Afrika Kusini, unakuja hapa hauna kitu. Akaanzisha mchakato wa kutafuta hela. Sasa hivi inakuwa tajiri. Wale nao wako nyumbani pale pale, ujana inaisha bila sababu ya msingi.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Mwenzake mmoja ambaye alikuwa hapo hapo, baba yake nikufa, yeye anabaki akiona wenzake wanatafuta hela, anasema msishindane na mimi, mama yangu ikikufa hapa nalisi nyumba niko mwenyewe tu, shauri yenu. Unaona kazi?
Huyu unaweza kutabiri kabisa kwamba hatakuwa na kitu chochote.
Anasema
Masai, kuna watu wengine wangependa nao kutoa hoja, wafanyeje?
aya, na wewe unasekea nyumbani, sema sicheke, toa hoja yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo, na kama unataka kujua sisi kesho tutakuwa wapi, uje uunganike na sisi tukue pamoja, tembelea tu hapo, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Yeah. Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basi.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema ni kipi cha kuzingatia unapohitaji kufanya uwekezaji wa kifedha? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mbali ya yote, kuna kitu ambacho ni very important, usalama.
Huwezi ukasema nawekeza kitu fulani wakati maandalizi bado.
Hapo kama nitakapoanza hiyo biashara, si ndio nawekeza ili nikaweke benki.
Kabla ya kuwekeza kifedha unatakiwa uangalie sehemu unataka kufanya, unataka kuwekeza. Je, inawezekana kitu unachotaka kuwekeza?
Napotaka kuwekeza fedha zangu, kwanza nakuwa naziweka pesa kule kwa malengo.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, nenda kwenye YouTube pale, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.